Mtumishi wa Mungu hapo hivi atajua kabisa wewe unatakiwa upate hela ukifanya kazi, lakini ataanza kukwambia kaa uombe, kaa piga goti. Tony sio mtu hivyo. Tony atakwambia ili upate hela fanya kazi, ili upate hela toa fikra maskini. Yale masomo yake mimi ndio nilikuwa nayafuatilia sana YouTube. So na Tony alipokuja kujua, maybe siku ananiona mimi pia na preach, mimi sipendi umaskini. Always vitu ninavyoviongeleaga naongeleaga kwa mtu usijichukulie poa, fanya kazi, usifanye hivi, usipende vidogo, penda vikubwa. So ndo hivyo. Nafikiri tumeconnect hapo. So najifunza vingi sana kutoka kwa Tony kwa sababu ana vingi vya kunifundisha, vingi. Ukifuatilia masomo yake almost, yani vijana wadogo wadogo huwezi kukuta mtu au Muislamu Kristo, mimi namshauri awe anamsikiliza kwa sababu Tony sio muongo. Tony sio yule mchungaji atakwambia njoo kesho kanisani akiwa anajua kabisa kanisa halitokugaia hela. Zaidi zaidi pia ukienda kanisani utaomba the end of the day utafanyaje? Utoe sadaka. Nenda kafanye kazi, tuje hapa ukiongea ukiwa umepata hela. That is how Tony anaendo vitu vyake. Hicho ndio kitu pekee kilichofanya mimi nampenda sana yeye.
Wewe baada ya kuona anatumia misemo yako ile hapo na nini, wewe ulisikiaje kama mtu ambaye
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu Tony mtu mkubwa, pia ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukikuta kama mtu kama yule ana mahusiano mazuri na Mungu, anaenda kutaja jina langu madhabahuni, hiyo ni kitu kikubwa sana. Nili appreciate sana. Kwanza nilivyotumia video nilishtuka kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kama vile mtu, nikaiangalia video hadi na ipost ilikuwa bado naiangalia nafungua hivyo. Kwa hiyo nime hivyo.
Yeah. Mwisho wa siku tupo na Genge Huru bwana. Kuanzia leo Nandy, Posh na wale marafiki zako wote wa karibu maarufu
Umewaona hapa wote.
waje hapa kununua?
Inabidi wanunue vitu.
Hao wote wameshatisha sana. Mimi unajua nazunguka kabisa.
Shughuli za nyumbani inabidi zitokee hapa.
Kama hapo Nandy ni mabeseni, kesho ni anaenda kwake. Wakina Posh wameondoka na mamifuko, wakina Nai, wakina nani, marafiki zangu wote wamekuja, wakina dada zangu, yani watu wote wamekuja hapa.
Okay, waambie mashabiki zako chochote kuhusiana na genge, inapatikana wapi, waje saa ngapi, inafunguliwa lini?
Genge linapatikana Sinza Kijiweni, limefunguliwa leo rasmi na linafanya kazi masaa 24. Tunaongelea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku nyingine. Watu watakuwa wanaingia kwa shift. Unaweza kupiga simu ukafanyiwa delivery popote Tanzania. Yes, delivery zetu zilivyo, let's say sehemu unataka ulipe 10,000 utalipa 7,000. Yes, kwa sababu si pikipiki ni za kwetu. Pikipiki zote tumenunua ni za kwetu. Yes, ni branded kabisa. Pikipiki inayokuja kukuletea inakuwa na logo, kijana anaoleta anakuwa amevaa sare za hivyo. Kwa hiyo sio bodaboda tu anakuletea. Tumefanya hivi kwa sababu hii huduma ni ya chakula.
Huyo ni Anko T, moja kati ya washikaji wenye shengesha kubwa sana hapa mjini, moja kati ya watu ambao akiingia sehemu watu watajua kama kweli kuna kiumbe kimeingia na vitu vingine kama hivyo, ingawa kuna mengi yanasemwa juu ya muonekano wake na the way ambavyo anazungumza na vitu vingine kama hivyo. So amefungua duka lake Genge, wanaita Genge, lakini katika hayo alikuwa akimzungumzia Pastor Tony Kapola the way ambavyo anamu appreciate na amemsaidia katika kumove kwenye mambo mbalimbali ambayo yanamsibu katika maisha yake. Wewe una maoni gani juu ya hili?